Jiulize swali, kwa nini upo duniani? Haleluya. Namba 4, naweza kufanya nini? Hili ni swali unaweza ukajiuliza. Usiangalie kazi unayofanya, kwa sababu kazi unayofanya unaweza ukawa unafanya kwa sababu mazingira yamekulazimisha kufanya kazi unayofanya, kwa sababu kazi ni lazima ufanye, kwa sababu Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo sasa kwa Watanzania tunaposema kwamba hakuna ajira, mtu anaweza akakaa nyumbani mwaka mmoja, miaka miwili kwa sababu hakuna ajira. Lakini kwa wenzetu walioko kule nje, na wewe mwenyewe ukitoka hapa sasa hivi unakwenda Marekani, unakwenda Uingereza, haijalishi kwamba una degree, haijalishi kwamba una masters, utakapofika huko na degree yako, wakati ukisubiria upate mpango wa kazi, lazima utafanya kazi. Utaenda kuogesha vibibi vizee, utaenda kufanya kazi za kuondoa barafu barabarani, utaenda kufanya shughuli mbalimbali, lakini lazima utafanya kazi pamoja na degree yako. Utaenda kuogesha wale wazezeta. Haleluya! Utakwenda kufanya kazi zile pamoja na kwamba una degree. Hata inaweza ikawa unafanya kazi ambayo unafanya, lakini usiangalie kazi unayofanya, jiulize swali, pakitokea fursa katika maisha yangu ninaweza kufanya nini? Kwa sababu usipojua kwamba unaweza kufanya kitu gani, ina maana kwamba utakaa hapo chini na maisha yatapita, haujafanya kitu chochote. Na ndio maana nikakupa mfano kwa wenzetu sisi kama Watanzania tumejifunza kurelax. Kuna mdogo wangu mmoja tulimpeleka Marekani. Alipofika akakutana na ile changamoto ya kule ya kuondoa barafu barabarani ili magari yapite. Akapiga simu akasema, ninawaambia msipotuma tiketi ya kurudi mimi ninajiua. Haleluya. Lakini wako wanaozifanya. Hata jiulize swali, wewe unaweza wa kufanya nini kwenye hii dunia? Unaweza kufanya nini? Ajira yako ghafla ikisimama leo, una uwezo wa kufanya nini ili chakula kiendelee kukaa kwenye meza ndani ya familia yako, uwe mama uwe baba? Kwa maana Biblia Mithali 31 inasema mke mwema hununua shamba kaliangalia, na watu wa nyumbani kwake hawakosi chakula. Na bado Biblia inatuambia kwamba baba ndio kichwa na yeye anapaswa kuhakikisha meza imejaa chakula cha aina yote. Leo ghafla kazi yako imesimama, una uwezo wa kufanya nini watu wa nyumbani kwako wakaendelea kuishi? Tajaza kwenye karatasi yako. Swali namba 5, nakwenda wapi kimaisha? Unaenda wapi kimaisha? Unaona nini miaka 5 kuanzia leo? Hatima yako ni nini? Unaenda wapi? Baada ya miaka 5 nikikutana na wewe, nitakukuta unafananaje? Nitakukuta unaonekanaje kama Mungu amekupa uhai? Baada ya miaka 10 kuanzia leo nikikutana na wewe, nitakukuta unafananaje? Nitakukuta kwenye nyumba hiyo hiyo unayokaa ya kupanga. Nitakukuta kwenye nyumba hiyo hiyo ambayo ulijenga kwa bahati, kuna hela zilipitaga mahala. Baada ya miaka 5 kuanzia leo, hatima yako itakuwa inafananaje? Utakuwa unaonekanaje? Utakuwa wewe ni nani? Haleluya. Maafa makubwa duniani ni maisha yasiyokuwa na kusudi. Usipokuwa na kusudi, huna sababu ya kuamka asubuhi. Haleluya. Lakini kama una kusudi, ina maana kwamba una sababu ya kuamka asubuhi. Lakini kama hauna kusudi, huna sababu ya kuamka asubuhi. Kusudi la wewe kuamka asubuhi ni kitu gani? Ni kwa nini unaamka asubuhi? Haleluya. Biblia inatuambia nini? Haleluya. Efeso sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 18. Anasema hivyo usema, amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu na Kristo atakuangaza. Basi angalieni jinsi mnavyoenenda, si kama wafu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkikomboa wakati. Anasema amka wewe usinziae. Unaweza ukawa uko macho na umeketi hapa na unaniangalia saizi, lakini Mungu akikuangalia umesinzia. Hata Mungu asemi kwamba yeye atakuamsha.
Anasema amka wewe usinziae, utoke huko katikati ya wafu. Biblia anasema kwamba katika Mithali anakwambia kwamba nao atawatoa katika kusanyika la watu waliokuwa wafu. Ina maana kwamba kuna kusanyiko ambalo unaweza kukaa katikati yake, lakini hakika kusanyiko hilo ni kusanyiko la wafu. Ni watu ambao wako hai, lakini mbele za Mungu, Mungu anawaona ni watu waliokufa. Sasa Mungu anasema kwamba amka wewe usinziae, kwa maana unaweza kuendelea kulala na miaka ikapita, kwa maana majira na nyakati hazisimami hata siku moja. Muda unazidi kuendelea, muda unazidi kupita. Kuna vitu ambavyo unaweza kuvifanya leo, lakini baada ya miaka 10 kwa wengine hawataweza kuvifanya tena. Kuna vitu ambavyo unafanya leo, baada ya miaka 20 kuna wengine hawawezi kuvifanya tena. Hasa Mungu anasema amka wewe usinziae, hebu toka huko katika hilo kusanyiko la wafu. Anasema hivyo, usema amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu na Kristo atakuangaza. Ina maana utakapofika mahala pa kuona kwamba Mungu wangu, tayari nina miaka 24 alafu hakuna kitu nilichokifanya katika maisha, ina maana kwamba utakuwa umeamka. Na utakapokuwa umeamka, Mungu anasema utakapoamka, anasema atakuangaza, ataanza kukuonyesha mahali pa kwenda, kwa maana tayari akili yako na ufahamu wako tayari umefunguka. Kwa hiyo yuko tayari sasa kuanza kukuangazia ili usije ukaibika katika maisha. Haleluya. Nilisema katika ibada ya kwanza, nilisema mimi nilianza biashara nikiwa darasa la 5. Nimemaliza darasa la 7 nikiwa na miaka 12. Nilianza shule mapema. Lakini darasa la 5 nilianza biashara. Na biashara ambazo nilikuwa nafanya si biashara nzuri sana, lakini sikuwa nimeokoka na wazazi wangu wakati huo walikuwa hawajaokoka. Kwa hiyo hakuna mtu alikuwa kuniambia kwamba biashara unaifanya sio nzuri, lakini nilifanya. Haleluya. Nilikuwa ninauza sukari guru. Kwa wale watu wenye umri kama wa kwangu wataelewa ninachoongea. Kulikuwa hakuna sukari miaka hiyo. Watu waliokuwa wanakula sukari, chai ya sukari, ile sukari hii ambayo unaikaga kwenye chai yako, ilikuwa ni watu ambao ni meneja wa breweries, wa Double Cola, Coca-Cola. Watu wa kawaida walikuwa hawanywi hivyo vitu. Haleluya. Ilikuwa ni wale matajiri ambao walikuwa wanajulikana hapa mjini ni kama matajiri wa 5, 6, 7 tu. Hao ndio walikuwa wanaweza kunywa chai ya sukari ile hii ya mchanga. Lakini watu walikuwa wanakunywaga chai ya sukari ile inaitwa sukari guru. Kwa hiyo tunanunulia pale Somjiz, unanunua gunia la sukari guru, unakwenda ukifika nyumbani unakatakata vipande vidogo vidogo, alafu unaanza kuuza. Nilikuwa ninaviuzia huko Loksari. Haleluya. Nimeuza sukari guru nikiwa niko darasa la 5, ninasoma huku nauza sukari guru. Nimeuza sukari guru, nikatoka kwenye sukari guru nikaanza kuuza ugoro. Nanunua hapo soko kuu, hapo kwenye huo msikiti, kuna msikiti ambao una rangi ya kijani huko mpaka leo hawajabadilishaga hata rangi. Huko wamekuwa wamechoka, wanajengaga uishagi kujenga. Hata ukipita leo una mambao yako juu. Nanunua pale kwa kuna wazee wa Kimasai wanauza kwenye makopo, wanakupimia kwa vijiko. Nanunua kwenye ile makopo yale ya kahawa, napeleka huko ninauza. Nikaanza kupika pombe ya kienyeji inaitwa booster. Ule unakaanga unga. Watu wengine wanaujua unga ule unaochoma kwenye moto. Haleluya, mpaka unakuwa mweusi ukiangalia kama matapishi fulani. Sikuwahi kuonjaga hiyo pombe. Nilikuwa nakunywaga pombe, lakini hiyo pombe nilikuwa nasimamia napiga ile, sikuwahi kuinywa. Ilikuwa ina sura mbaya sana. Baki ilikuwa lazima iweke ioze, alafu ndio unakuja kuiweka kwenye mapipa. Huyu mama anayepika hapa jikoni, Mama Zakia. Mama yake mzazi alikuwa anaitwa Mama Tabu. Ndio alikuwa ananisaidia kuuza hiyo pombe ya kienyeji. Huyu mama ambaye yuko hapo jikoni. Nenda kamuulize Mama Zakia, atakwambia niliuza pombe mimi. Najaribu kusema kitu gani? Nilikuwa mdogo sana. Nimekwambia nimemaliza la 7 na miaka 12. Lakini nilikuwa naenda shule kama kawaida. Likizo zangu ninafanya kazi. Shuleni pale kuna, nikitoka shule mlangoni pale sijui kuna gari la ice cream, sijui kuna gari la nini. Nilikuwa sihitaji mtu aninunulie. Nilikuwa na hela kuliko wanafunzi wote. Ikifika kipindi cha Krismasi, ile party za, unajua party zile za zamani, zile za kule vijijini. Amina. Ina maana kwamba unalika na watoto wa kule kijiji chote cha Loksari wanakuja pale wanacheza mipigo. Player iliyokuwa inapiga muziki ni Miaka hiyo na miaka 12, 13 ilikuwa ya kwangu. Wakati huo kuna nyimbo inaimba Pamela, oh Pamela hiyo. Nakumbuka mpaka leo inaimba kwenye masikio yangu na pamoja nilikuwa mdogo. Haleluya. Na nyimbo nyingine ilikuwa inaitwa Shida. Zinapigwa pale watu wanacheza kama wana akili nzuri. Kwa sababu nilijiwekea malengo kwamba pamoja na udogo niliokuwa nao, lakini nilijiwekea muda ambao kwamba nikifika nisilazimike kufanya kitu ambacho sitakiwi kukifanya. Biblia inasema pasipo maono watu wacha kujizuia. Kuna vitu ambavyo nilijizuia, kuna vitu ambavyo sikufanya kwa sababu kuna mahali ambapo nilikuwa ninakwenda na nilikuwa nimekusudia lazima nifike kwa gharama yoyote, lazima nifike mahali pale. Biblia inasema pasipo maono watu wacha kujizuia. Haleluya. Nimelima mraba kupalilia maharage. Kipindi kile kuna kipande kadi. Fikiria unaingia saa 1 unatoka saa 8:30, unalipwa shilingi 8. 8 shillings, shilingi 8. Siku hizi hata hakunaga tena shilingi 8. Shilingi 8 kuanzia asubuhi mpaka jioni, pakiwa na manyunyu, kwa sababu usipomaliza huna siku, inaitwa siku. Usipomaliza ule mraba huna siku. Ina maana lazima ujitahidi. Ni kadogo, lakini nilikuwa ninajitahidi, kwa maana kuna mahali nilikuwa ninaenda, kuna mahali ambapo nilikuwa nimekusudia kwamba ni lazima niweze kufika. Haleluya. Kwa hiyo sikuwa ninasubiria niletewe no, sikuwa nasubiriwa kuomba no. Na ndio maana mpaka leo sina tabia ya kuomba, kwa sababu nilijijengea kwamba kuna mahali ambapo lazima nifike. Haleluya. Anasema hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Wewe unachopaswa kufanya ni kujua katika yale maswali matano niliyokupa kwamba wewe ni nani, ulizaliwa kwa ajili ya nini, ni kwa nini upo. Haleluya. Na ukifika mahala pa kuelewa hivi vitu vitano, ina maana Mungu atajua kwamba tayari umeamka, tayari umetoka katika kusinzia. Anasema sasa yeye atakuangaza, kwa maana tayari kuna kitu ambacho kilikuwa kimelala ndani yako na sasa kimeamka. Haleluya. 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 Muda hauwezi kujirekebisha kwa ajili yako. Kusisema kwamba muda unanisubiri. Muda ukienda umeenda, hauwezi kurudi nyuma. No matter what you do, huwezi kuomba maombi aliyoomba Joshua leo. Ile ilikuwa ni favor ya kipekee na sidhani haitakaa ijirudie tena. Ile ya kusimamisha jua, Mungu atasimamisha tena. Kwa maana vita vingine vinavyokuja ni vita vya Armageddon. Na wakati Israel itakapolemewa, hata kuweko Joshua kusaidia, bali atakuweko Yesu Kristo mwenyewe ndio atakayeshuka kwa ajili ya kusaidia katika vita hivyo. Kwa hiyo hakuna tena kusimamisha jua. Kila unachotakiwa kukifanya kwa ajili yako ili uweze kuacha jina utakapoondoka ni wewe uamke kutoka katika usingizi uliolala, utoke katika kusanyiko la wafu. Acha na kutegemea na kusema kwamba hakuna ajira. Fanya kazi, hiyo kazi utakayofanya ukajitengenezea ajira, hata kama hiyo kazi sio kazi yako na unaona kwamba umejishusha, acha ushuke chini ili uweze kunyanyuka upya. Haleluya. Utasema kwamba Magufuli, unajua ni hela ya Magufuli. Niliwaambia kwenye ibada ya TV, nikaangalia kwamba tiketi zote zilizokuwa zinauzwa, ambayo tiketi moja ni shilingi milioni 3. Nataka ukagoogle ili ujue ninachoongea ni cha kweli. Tiketi moja ni milioni 3. Wanasema tiketi zote ziliisha katika kipindi cha nusu saa kwenye hiyo white party. Kama tiketi zote za hiyo party iliyofanyika Mlimani City ziliisha kwa muda wa nusu saa, na hiyo nusu saa ina maana kwamba watu walinunua tiketi kwa Shilingi milioni 3 na kwa nusu saa hizo tiketi zilikwisha. Nataka nikwambie hawa watu walionunua tiketi ya kwenda kumwangalia Diamond pamoja na Zari ni Watanzania kama sisi na wako Tanzania kama sisi, lakini wanaweza wakatupa shilingi milioni 3 kwa dakika 30, tiketi zote zikawa zimekwisha kwenda kuangalia hawa watu wawili. Kama wanaweza kuwa nazo, sisi Mungu wetu ni zaidi. Tunamwabudu Mungu ambaye ni zaidi. Kama unaweza kutoa milioni 3 kwenda kwenye hiyo white party, nataka nikwambie kwamba Mungu wetu ni zaidi. Yeye ndio Alfa na tena ni Omega. Yeye ndiye aliyesema kwamba sisi hatuenendi kwa jinsi ya ulimwengu huu. Anasema mvua zetu zinanyesha kutoka mbinguni. Sisi tumepata excuse kwamba unajua Magufuli amefunga uchumi. Wacha Magufuli afunge uchumi, acha Magufuli afunge njia za pesa, lakini tutapata pesa kwa maana tutapata nguvu ya kujua jinsi ya kutengeneza hizo pesa. Tunaingia katika kipindi cha fursa. Idi ndogo hakuna mtu asiyemnunulia mtoto wake nguo. Waislamu walioko hapa watanielewa. Idi kubwa ndo wafanyagi shopping. Idi ndogo wanajitahidi sana, wananunua. Mwambie jirani yako ni fursa. Tunaingia kwenye high season kwa watalii. Mwezi wa 5, wa 6, wa 7 ndio wazungu wanamiminika huko kwao, wanakuja huko kwetu kuangalia ile masimba na mangiri ya Ngorongoro. Wakifika hapa wanapita na madereva wao wanaenda huko. Wale wazungu lazima wale chakula wanachokula ni chakula wanachokula mwaka mzima, gari moja. Lazima wapite sokoni na yale makapu makubwa, yanunuliwe makapu makubwa ya macamping, wanauza huko sokoni kama sio kawaida. Hapo hapo watu wanaouza watalipa kodi za nyumba, wataenda kununua vitu wanavyohitaji ambavyo walikuwa hawajanunua miezi yote. Mwambie jirani yako hiyo ni fursa. Kule Mererani na kwenyewe kumeanza kukaa vizuri. Mwambie jirani yako hiyo ni fursa. Tumia fursa iliyoko mbele yako vizuri. Kuna miji mingine haina fursa ya utalii. Kuna miji mingine haina fursa ya nimesema utalii na kitu gani? Haina fursa ya madini, lakini Arusha kuna fursa ya madini, Arusha kuna fursa ya utalii. Na kama mambo huko yameanza kukaa vizuri, anza kujua katika fursa hii wewe utafaidika vipi katika fursa ambayo imejiinua. Kwa sababu kama kuna fursa ambayo inanyanyuka, lazima uweze kujua kama katika hii fursa nitachukuaje. Jamani, tuko mwezi wa 6, miezi 6 imekatika, na hii miezi 6 imekatika, ina maana tuna miezi 5 iliyobaki, kwa maana Desemba huwezi kuihesabia. Katika hii miezi 6 umefanya nini na maisha yako? Umefanya kitu gani ambacho kikawaida kinaonekana kama hakipo katika miezi hii ambayo watu wanasema ni migumu? Umefanya nini katika hii miezi 6? Kama hujafanya kitu hii miezi 5, komboa wakati. Mungu anasema komboa wakati, rudisha hii miezi 5 uliyopoteza, yale masaa uliyopoteza, tia nguvu kwenye haya masaa mapya, ili mwaka unapofunga uwe na kitu ambacho unaweza kusimama nacho. Haleluya, haleluya. Lazima uwe na kitu ambacho unaweza kusimama nacho. Fike mahala ukubali kuanza mahala. Usipofika mahali pa kuanza mahala, ina maana hautakuwa na kitu chochote. Mimi niliachika kwa mume wangu nilikuwa na miaka 24. Unajua miaka 24 ni binti mdogo sana. 24 years. Miaka 24. Wengine hata kuolewa bado miaka 24. Binti yangu mimi ameolewa na miaka 27. Mimi nimeachika nikiwa na miaka 24. Nina watoto watatu. Wanasoma shule, so za Kayumba. Sikuwahi kupewa hata shilingi. Na sikuwahi kwenda kuomba hata shilingi. Miaka 24 ningeweza kuamua. Siku moja nilikuwa kwenye barabara za Hong Kong. Niko nimebeba mzigo kichwani. Sina hela ya kuwapa wale makuli wa kubeba mzigo naobeba. Kwa sababu nikiwapa naona utanipunguzia hela niliyokuwa nayo. Kwa sababu mtu akukubebea mzigo unampa hela ni sawa na hela ya labda ya kiatu kizima ambacho utakiuza dukani kwako hapo. Umpe tu mtu kukubebea mzigo. Nimebeba mzigo nafikiri ulikuwa na kilo 30, hapo nimetembea mbali naenda kwenye station na treni, sina hela ya taxi. Nikafika mahala nasikia harufu ya damu kifuani, nikautupa chini. Nikafika nikasimama nikasema, hivi na maana na uzuri niliokuwa nao hakuna mtu akunioa. Hivi tabu yote hii ya nini?
Nikajisemesha, mimi na tabia kusemesha nafsi yangu. Nikasema Jennifer, acha ujinga. Nikanyanyua lile mzigo, nikalirudisha kichwani. Nasikia na kwamba mpaka Arusha nimeshatembea nalo mbali. Nikaenda na ndivyo nilipokuwa naishi. Si kwamba sikuweza kutafuta mtu wa kunioa, si kwamba sikuweza kutafuta mtu mwenye pesa, lakini nilikuwa nimeamua kwamba mimi na watoto wangu watafika mahali wanapotakiwa kufika, wataenda mahali wanapotakiwa kwenda. Wakikataa wamekataa wao, wakishindwa wameshindwa wao, lakini mimi nitawapeleka mahali wanapotakiwa kupelekwa. Sikuwahi kumlilia mtu yoyote, hata ndugu zangu niliozaliwa nao sikuwahi kuwalilia hata siku moja. Baada ya kupewa mtaji na mtu ambaye yuko hapa kanisani anaitwa Joseph Masai, mtaji wa milioni 2. Haleluya. Haleluya. Mahali wanapotakiwa kufika wajue, hata kama leo hawajui, lakini hata siku moja wakiwa akili zao zimekomaa watajua na kusema hakika tulikuwa tuna mama. Hata kama leo hawaoni ninachokifanya, lakini nakuhakikishia kuna siku watasema hakika tulikuwa na mama. Unaweza ukapanga muda wako jinsi ya kuutumia. Unaweza ukawekeza kwenye muda ambao Mungu amekupa. Unaweza ukaweka ule muda uliopewa na Mungu na kuhakikisha kwamba huo muda unakupa faida katika maisha yako. Haleluya. Huwezi kusimamisha muda, lakini unaweza kutengeneza muda ukawa na faida kwako. Huwezi kununua muda na wala huwezi kufanya uende polepole, lakini unaweza ukaurekebisha ukakaa sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Lazima uwe na muda. Ni muda gani unaangalia TV? Ni muda gani unaangalia? Ni muda gani unaongea na una socialize na watu? Ni muda gani unafanya kazi zako? Ni muda gani unafanya kazi za Mungu? Ni muda gani una balance mambo ya familia? Mambo yote hayo unafanya. Unajua kuna wakati nafika nyumbani kwangu, napanda kazi nasema Mungu wangu, unajua nimechoka kuwa mama. Yaani unakuta kwamba huyu anakuambia hichi, huyu anakuambia hichi, huyu anakuambia hichi, huyu anakuambia hichi, kanisani kuna hichi, kuna mgonjwa yuko mahali kule, kuna mgonjwa yuko. Yaani kuna vitu vinaweza vikaja kama 100 wakati mmoja. Ujue kwamba hili wiki lilikuwa na faida au ni hasara tu nimepoteza, wiki ijayo lazima nikomboe muda niliopoteza. Haleluya. Lazima ujifunze jinsi ya kukomboa muda. Kwa maana kukomboa muda ni kuchukua nguvu ya ziada na kuiwekeza kwenye muda ili huo muda uweze kuleta matunda yaliyokuwa yamepotea katika kipindi cha nyuma kwa sababu ya vitu ambavyo ulikuwa unavifanya. Labda inaweza ikawa ulikuwa umerelax, labda inaweza ikawa tu muda ulikuwa umepita kwa sababu ya mambo yaliyokuwa yanajitokeza, lakini muda wote ambao umeupoteza, Mungu anasema redeem time, komboa muda ambao umeupoteza katika maisha yako. Take control of your time. Na siwezi kusema kwamba, siwezi kuambia kwamba watakiwa rohani sana wewe fanya kazi hata TV usiangalie. Lazima ujue kinachoendelea duniani. Na ndio maana leo najua Diamond kitu gani kilitokea. Kwa sababu nina masaa ambayo nimejiwekea, masaa yangu mawili katika masaa 24. Hapa naangalia kinachoendelea duniani, nisiwe mshamba. Lazima pia nijue kwamba kuna fashion gani imetoka. Sketi imetoka ni ya namna gani, kiatu cha namna gani, ni kazi nafanya. Kwa hiyo lazima nijue katika masaa mawili, lazima nijue vitu vyote vinavyoendelea duniani. Kwa hiyo na mimi na maisha ya kawaida. Haleluya. Haleluya. Design muda wako uweze kuweka value. Huo muda ambao umepewa na Mungu katika maisha yako, udesign huo muda uweze kuleta faida katika maisha, uweze kukuzalishia katika maisha. Tengeneza document ambayo inaeleza vitu ambavyo unataka kuvifanya, alafu unaviweka mbele za Mungu, alafu Mungu akusaidie uweze kutimiza yale malengo uliyokuwa umejiwekea. Lakini usijiwekee kwa sababu mimi kazi yangu ni kazi fulani, basi siwezi kufanya kazi nyingine. No. Aliye nacho ataongezewa, asiye nacho hata hicho kidogo atanyang'anywa. Kama hauna kitu, nataka nikuambie na nitarudia tena na napenda kusema, huwezi kwenda benki wakakupa hela, huwezi kwenda kwenye vikoba kwa sababu vikoba watakupa mara tatu ya hela uliyokuwa nayo. Kama hujawekeza hawana kitu cha kukupa. Ina maana kwamba ili uwe na kitu lazima uwe na kitu. Ni kanuni, ni principle ya kimungu kwamba aliye nacho ndio atakayeongezewa.
Asiyekuwa na kitu ina maana hana kitu cha kuongezewa. Unataka ufaidike na ubadilishe maisha yako, ina maana lazima uanze kufikiri tofauti. Mungu anasema ukafanya upya nia yako ya ndani. Nia yako lazima ya kufanikiwa. Mungu alivyokuumba wewe, alikuumba kwa ajili ya kufanikiwa. Akasema kwamba amekuweka ukatawale juu ya nchi, vitu vyote vilivyoko juu ya nchi, ndege wa angani pamoja na samaki wa baharini. Ina maana kwamba Mungu amekuumba wewe kwa ajili ya kumiliki na kutawala. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba sijui kumiliki na kutawala. Na ndio maana Mungu anasema kwamba wewe, ninauona utajiri wako, ninauona umaskini wako, ninaona na dhiki yako, lakini kwa kweli wewe ni tajiri. Asingesema Mungu hivyo kama wewe sio tajiri. Lakini Mungu anasema hivyo kwa sababu wewe ni tajiri. Mwambie jirani yako wewe. Ibada ya jioni ya leo tafundisha kitu ambacho natakiwa nikifundisha kwa mwezi mzima, nitakifundisha kwa siku moja. Alafu tutakuwa tuna maombi maalum kabisa, kwa sababu wiki ijayo ninajua tutakuwa tuna concert. Hebu sema maneno ya mbele za Bwana. Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako. Na hata na wale wanaosikiliza kwa njia ya runinga, ninaomba tu mahali uliko huko nyumbani kwako, nyanyua tu mikono yako juu na kusema maneno ya mbele za Bwana. Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakataa kukaa katika kusanyiko la waliokufa, kwa maana e Mungu ulinichagua na ulinijua, na umesema Bwana, unajua umaskini wangu na unajua dhiki yangu, lakini kwa kweli mimi ni tajiri. Ninaomba e Mungu ukafungue ufahamu wangu, ukafungue akili yangu leo, nikapate kuona kama wewe unavyoona, nikapate maono na kujua mahali ninapopaswa kwenda. E Mungu, ukaniwezeshe kuwa mama wa Mithali 30, kusimama katika nafasi yangu, ili Mungu pasikosekane chakula juu ya meza nyumbani kwangu, na nikaache jina katika nchi hii na katika dunia hii wakati wangu utakapofika. Kwa dakika mbili sema la Bwana.